Ni ziara iliyochukua zaidi ya siku moja na waziri wa utalii katika kaunti ya Bungoma, Daktari Alfred Mutua,
Now we can have the DG.
akiapa kuimarisha utalii katika sehemu mbalimbali kama vile Buteyo, Sang'alo, Mlima Elgon na hata Webuye katika kaunti ya Bungoma.
Watalii wanataka adventure. Tumeongea kuhusu Webuye Falls hapa upande wa Webuye hapa Bungoma County. Tuangalie kama Wakenya wengi wanapenda kwenda hiking. Tuwajengee center nzuri ya information, Sang'alo Cultural Center. Nilipofika niliweza kuona hawa vijana walikuwa wana dance ile dance ya mabega. Tuko tayari kutoa pesa kidogo kutengeneza, ku upgrade hiyo Sang'alo Cultural Center, tuilete iwe standard ya kimataifa.
Kwenye ziara katika msitu Buteyo, eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, Ignatius Toili Buteyo ambaye ndiye mmiliki wa msitu huu akiwa na kakake Simiyu Buteyo walimpongeza waziri wa utalii Daktari Alfred Mutua kutembelea msitu huo.
Tuna furaha kubwa, tumepata wageni wengi sana kutoka kwa national government na county government of Bungoma. Cha muhimu ambacho kimefanya hawa wageni wakakuja kutembelea ni kuangalia yale maneno ambayo tunashughulika nayo, hayo ni mambo ya conservation ya wanyama pamoja na msitu huu ambao uko hapa.
Tumefurahia sana siku ya leo kutembelewa na bwana waziri wetu Alfred Mutua wa tourism, ambapo amefurahia ile nguvu tumeweka na mikakati ambayo tumeweka ku conserve hii hapa mahali, na vile vile ametuahidi ya kwamba atajaribu kuona kama tunaweza kupata usaidizi kwa upande ya kutrain wafanyikazi wetu.
Aidha, walimtaka waziri huyo kuwapatia ulinzi zaidi kutoka serikali kuu ili kuimarisha usalama katika msitu huo wa Buteyo unaonekana kuwa kivutio kikubwa cha utalii katika kaunti ya Bungoma.
Akiweza aone kama kuna njia ya kutupatia wafanyikazi wa serikali, hasa kama maaskari wenye wanaweza kulinda huu msitu pamoja na wale wetu, kwa sababu hapa challenge kubwa sana ni kutokana na wale ambao wanakuja kufanya poaching hapa, madawa na vile vile kuni na miti.
Sani Matano, Mpakani Wikendi, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.